Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa nguvu, uwezo na afya tukaweza kufikia siku hii ya leo na tukaswali sala ya dhuhuri kwa jamaa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie swala zetu, amali zetu na vile vile atutakabalie saumu zetu. Katika siku ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana maudhui ambayo tumeijua kwa kipindi kirefu. Unwani yake inasema fil hathi ala al-amali salih, kuhimizwa watu katika kufanya matendo ambayo ni mazuri. Amalun salih, haya matendo mazuri ambayo tunakusudia kukumbushana ni lazima yawe yamejengeka katika mambo mawili. Jambo la kwanza, ili iitwe kuwa ni matendo mazuri, amalun salih, lazima ipatikane ikhlas. Unalolifanya uwe unalifanya kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu jambo la pili, iwe hilo tendo ambalo wataka kulifanya liwe na mutabaa, yani ndani yake uwe unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo matendo yako hayo yatakuwa yamekamilika. Jambo la pili katika maudhui hii, yale ambayo tutakayokumbushana ni kwamba ad-dunya mahallul amali, jueni ya kwamba hii dunia ndiyo pahali pa kufanya matendo. Hakuna pahali pengine mwanadamu atakwenda kufanya amal, atakwenda kufanya matendo mazuri isipokuwa ni hapa duniani. Ndiyo Allama mwanachuoni Fauzan Saleh anasema ya kwamba walaysa amama al-insanu fursatun lil'amali illa hayatahu ad-dunya, mwanadamu hana nafasi mbele yake ya kuweza kufanya matendo yaliyo mazuri, hakuna pahali pengine isipokuwa hapa duniani. Falyawma amalun, leo hapa duniani tunafanya amal wala hisab, lakini hakuna hisab. Wa ghadan, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hisabun wala amalun, hakuna amal kule. Kwa hivyo ni lazima tujipinde hapa duniani tufanye matendo ambayo ni mazuri. Na haya matendo mazuri unapoyafanya, jua ya kwamba kuna malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Mujazatul insanu bi'amalihi, mwanadamu atalipwa kwa matendo ambayo anaoyafanya. Zimekuja dalili ndani ya Qur'ani, nitawasomea aya mbili tatu za kuthibitisha kwamba kila anayefanya matendo yaliyo mazuri Allah Azza wa Jalla atamlipa. Aya ya kwanza katika Suratun Nahl, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan, yoyote atakayefanya matendo yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, Awe ni mwanamume au awe mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa na iman, hali ya kuwa na ikhlas na yale matendo ambayo anayoyafanya. Allah anasema fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye huyo bwana au huyo mtu malipo yaliyo mazuri, tutampa maisha yaliyo mazuri hapa duniani. Kisha wala najziyannahum ajrahum, na tutamlipa yeye malipo yake huyo bwana bi ahsani ma kanu ya'malun. Kwa hivyo malipo yako tena Allah atalipa malipo yaliyo mazuri hata kuliko yale matendo ambayo uliyoyafanya. Ama aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha na kudhihirisha kwamba atawalipa waja wake wale wanaofanya matendo ambayo ni mazuri, akasema katika surat Al-Ankabut, walladhina amanu, na wale ambao walioamini kikweli kweli, waamilu salihat, na wakafanya vitendo ambavyo ni vizuri, lanukaffiranna anhum sayiatihim, Allah azza wa jalla atawafutia maovu na makosa walioyafanya. Allahu akbar. Kwa sababu ya kufanya matendo mazuri, Allah anakupa zawadi kubwa kwa kukufutia wewe yale maovu na mabaya ambayo ulioyafanya. Hiyo haitoshi, wala najziyannahum, na tutawalipa wao hawa baada ya kuwafutia makosa yao, ahsana alladhi kanu ya'malun, yani tutawapa mema mazuri kabisa kwa yale ambayo walioyafanya. Hizi ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waja wake wale wanaofanya matendo mema. Kwa nini tusisimame katika kufanya amalun salih? Aya ya tatu ambayo ina mwisho katika dalili ya kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waja wake ni katika Qur'ani, suratu Taha. Allah azza wa jalla akasema, waman yatihi mu'minan, na yule ambaye atakayemfikia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa na iman, hali ya kuwa ni mu'min kikweli kweli, qad amila saliha, tena awe amefanya matendo ambayo ni mazuri, faulaika lahumud darajatul ula, huyo aliyefanya matendo mema akafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mu'min, Allah azza wa jalla atampa yeye cheo na daraja kubwa kabisa kesho siku ya kiyama. Jannatu adnin, mabustani ya milele, yani atawekwa katika pepo aishi humo milele, tena pepo ambazo tajri min tahtiha al-anhar, ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha, humo atakaa milele. Wadhalika jazaa'u man tazakka, na hii ndiyo jaza ya wale watu ambao watakaojitakasa na mambo ambayo ni mabaya wakafanya matendo ambayo ni mazuri. Baada ya utangulizi huu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, hali ya kuwahutubia waumini, hali ya kuwahutubia mitume wake watukufu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni vile ambavyo vilivyo vizuri vya halali, wa'malu saliha, na mutende matendo yaliyo mazuri, inni bima ta'maluna alim, hakika mimi Mola wenu kwa yale yote ambayo mnaoyafanya mimi nina ujuzi nayo, mimi ninayajua na mimi ninayaona, na nitawalipa kwa yale ambayo nyinyi mnayoyafanya. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fattaqun, katika aya nyingine wa ana rabbukum fa'budun, na mimi Mola wenu mmoja niabuduni na muniogope mimi. Ikaja katika sahihi mbili ya kwamba Abi Huraira anasema Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amara almu'minin, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, yale yale ambayo aliyowaamrisha waumini. Faqala, Mtume akawasomea masahaba aya zifuatazo, akawaambia: ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah akasema kuwaambia mitume, enyi mitume, kuleni vile ambavyo ni vizuri tena vya halali na mufanye matendo ambayo ni mema. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala kuwatubia waumini, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri vya halali tulivyowapa, tulivyowaruzuku. Kisha baada ya hapa Mtume alayhi salatu wasalam akataja habari kubwa kabisa. Thumma dhakara ar-rajulu yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab. Akamtaja mtu ambaye anakwenda safari, anakwenda safari ya mbali, tena nyele zake matimutimu, amejawa na vumbi kwa shida ya safari, ananyanyua mikono yake juu mbinguni, anasema ewe Mola wangu, ewe Mola wangu nisahilishie hili, ewe Mola wangu nipe hili. Lakini huyu anayeomba, Mtume alayhi salatu wassalam anasema mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram, yani kinywaji chake ni cha haram, chakula chake ni cha haram, kivazi chake ni cha haram. Wa anna yustajabu lah, vipi atakubaliwa mtu huyu maombi yake wakati mambo yake yote anayoyafanya ni ya haram? Hii ni dalili ya kwamba ikiwa tunataka maombi yetu Allah subhanahu wa ta'ala ayakubali, basi tusimame katika kufanya mambo ambayo ni ya halali na kufanya matendo ambayo ni mazuri. Baada ya hapa, sisi wanadamu tumeumbwa, ndugu zangu Waislamu, tukaletwa katika ulimwengu huu ili tupate kufanya amal, hakuna jambo jingine. Kisha baada ya hapa Allah subhanahu wa ta'ala atatukusanya baada ya kutufufua ili atulipe yale ambayo tulioyafanya. Wasaidu man qaddama li nafsihi khaira, na mtu ambaye aliyefanikiwa ambaye ni mwema basi ni yule ambaye atatangulizia nafsi yake mambo ambayo ni mazuri, na yatakuwa mambo hayo ni akiba yake nzuri kabisa. Lakini wale waovu mara nyingi hutangulizia nafsi zao shari, na inakuwa ni akiba mbaya na hasara kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuelewe kwamba pamoja na kuwa tuko juu ya ardhi hii tunafanya matendo yaliyo mazuri, tutaondoka siku moja katika ardhi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atatufufua kwa mara nyingine ili atulipe kwa yale yote ambayo tuliyoyafanya. Na ndiyo sababu tukaambiwa innal a'mala, hakika haya matendo ambayo mnaoyafanya, hasilatul insan, ni pato la mwanadamu ambalo ndilo atakaloondokea nalo hapa duniani. Amal ni kitu kikubwa, ni kitu cha thamani, usije ukadharau kufanya amal ya aina yoyote iliyo nzuri. Na ndiyo sababu sahaba mtukufu Anas bin Malik katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi akasema ya kwamba amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema yatba'u almayyita thalathatun, mambo matatu ndiyo mambo ambayo yatakuwa yanamfuata maiti. Mambo matatu. Kasema Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza ahluhu, watu wake. Mtu atakapotuacha ameondoka hapa duniani, sasa anatayarishwa, anapelekwa kwenda kuzikwa, miongoni mwa wanaokwenda kumsitiri ni watu wake. Wa maluhu, na mali yake pia itamfuata, magari yake ikiwa anayo. Wa amaluhu, na amali yake. Haya ndiyo mambo matatu yanayoandamana na maiti wakati umri wake utakapokuwa umekwisha. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fayarji'u ithnani, vitu viwili vitarudi, wayabqa wahidun, Lakini kimoja kitabakia. Vitu vingapi vitarudi? Viwili. Yarji'u ahluhu wa maluhu, watu wake watarudi na mali yake itarudi. Kisha itabakia nini? Itabakia amali yake. Kwa hivyo mpaka hapa bado hatujafahamu kuwa kufanya amali njema ni kitu muhimu, kwa sababu ndicho kitu ambacho wewe mwanadamu utaondoka nacho hapa duniani. Wakasema wanachuoni, wal amalu huwa rafiqul insan, amali ndiyo rafiki ya mwanadamu peke yake, fi qabrihi, wakati anapokuwa ndani ya kaburi. Yun'imu bihi in kana saliha, atakuwa ni mwenye kuneemeka katika kaburi ikiwa amali zake zilikuwa ni njema. Au yu'adhabu bihi, au atakuwa ni mwenye kuadhibiwa ndani ya kaburi, in kana sayyi'a, ikiwa matendo yake yalikuwa ni mabaya. Tukithirisheni kufanya amalun salih, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, waqaddimu lianfusikum khaira, zitangulizieni nafsi zenu khairi, mambo mazuri. Wakati wowote kila unalolifanya lifanye kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya kesho akhera. Wattaqullaha, kisha mumumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu annakum mulaquh, najueni ya kwamba nyinyi hakuna budi mutakutana na Mola wenu, mutakutana na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Wabashiril mu'minin, na bishara njema ni za waumini wale ambao wamesimama kidete katika kufanya matendo ambao ni mazuri. Mshairi akasema, la yanfa'u al-insanu fi qabrihi illa at-tuqa wal 'amalu salih, mwanadamu hakuna kitakachomfaa katika kaburi lake pale amelazwa yeye tu peke yake, isipokuwa ucha Mungu wake na amali njema alizozifanya. Enyi ndugu zangu Islam, bado sijafikia pale ninapopataka, walakin tukamilishe hadithi hii tuingie katika sehemu ya tatu ya maudhui hii. Asema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, idha mata ibnu Adam, mwanadamu anapokufa akaondoka hapa duniani, inqata'a amaluhu, amali zake hukatika, illa min thalathin, isipokuwa kwa mambo matatu. Mambo matatu haya iwapo ataondoka hali ya kuwa ameyawacha nyuma kuwa aliyafanya, basi malipo yake yatakuwa ni yenye kumwendea yeye kaburini ila qiyami saa. Sadaqatin jariya, yani sadaka yenye kuendelea. Alichimba kisima kwa ajili ya watu wapate maji fi sabilillah, akajenga msikiti, akajenga madaris, yote hizi ni katika sadaqatin jariya. Au ilmin yuntafa'u bih, au akatoa elimu iliyo na manufaa, akaandika vitabu, akasomesha wanafunzi, akatoa wadhi ambao utakuwa ni wenye kubakia katika nyoyo za watu. Haya ni mambo ambayo lau ataondoka duniani, mafanikio yake na malipo yake yatakuwa yanamtiririkia katika kaburi lake huyu mja. Au waladin salihin yad'u lahu, au akawacha mtoto mwema ambaye atakuwa anamuombea wakati yeye ameondoka duniani. Kwa hivyo yote haya ndugu zangu Waislam, ni sisi tujikumbushe ya kwamba tutaondoka duniani, na iwapo hatutafanya matendo yaliyo mazuri, basi hasara itabakia kuwa ni ya kwetu. Ndugu zangu Waislam, wal amalu salih, na haya matendo mazuri, miongoni mwayo birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, wasadaqa, kutoa sadaka kwa wingi, na silatur rahim, kuunganisha kizazi. Kuna watu baadhi yao pengine hivi sasa pia hawasemi ndani ya Ramadhani na watu wao wamekosana miaka, Ramadhani imeingia hawataki kuungana. Unganeni kwa sababu ni katika amalun salih. Wal ihsan, na kufanyiana wema, wal wafa'u bil ahdi, na kutekeleza ahdi. Zote hizi ni katika sifa za amalun salih. Wasalah wazakah wasiyam wal hajj, zote ni katika matendo mazuri, ni lazima tuyakimbilie, tuwe ni wenye kuyafanya. Sasa usipoyafanya matendo haya Na mengineyo ambayo hatukuyataja hapa, wewe utakuja yatamani. Itafika siku utatamani matendo haya kuyafanya, lakini hakuna nafasi ya kuyafanya. Wakati gani huo? Wakati roho yako inapotolewa, wewe uko katika siyaq, uko katika njia ya maut. Sasa pale ndipo unaona mambo yanakujia haya na yale. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wao yatakapomfikia mauti. Mauti haya malakul mauti wamekuzingira. Qala, hapo ndiyo mja anasema rabbi, ewe Mola wangu, irji'un, niregeshe huko duniani. Ukafanye nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nikafanye amali njema zile nilizoziwacha. Lakini haya maneno anayasema wakati gani? Aambiwe kalla, sio hivyo, hapana, huna nafasi kabisa. Innaha kalimatun huwa qailuha, haya maneno unayoyaongea, unayoyazungumza sasa ni maneno unayoongea tu, na wengi wamekwisha sema maneno haya. Sasa kilichobakia nyuma yako na mbele yako ni maisha ya barzakh ila yaumi yub'athun, mpaka siku watu watakapofufuliwa. Allah anatukumbusha ili ufanye matendo mema kabla siku yako ya kuondoka duniani haijafika. Wal amalu salih huwa alladhi yatamannahu ahlu an-nar. Haya matendo mema ambayo tunahimizana na kukumbushana leo ndiyo ambayo atakuja kuyatamani yule mtu ambaye atakayetupwa ndani ya moto. Ndani ya moto Allah ashakuhukumu, umeingizwa katika moto wa Jahannam. Hapo ndipo unaanza kukumbuka. Allah anasema wahum yastarikhuna fiha, wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, watakuwa wanasaga meno na kupiga kelele huku wakisema Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna, tutoe katika moto huu, na'mal saliha, uturegeshe ulimwenguni ili tukafanye matendo ambayo ni mazuri, ghaira alladhi kunna na'mal, yale ambayo hatukuweza kuyafanya. Allah awaambie awalam nu'ammirkum, hivi nyinyi hatukuwapa umri wa kutosha, miaka 20, 50, 70 mpaka 100, umri wa kutosha. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, wa kuweza mtu kukumbuka yale ambayo angekumbuka. Wajaakumun nadhir, na pia mukaletewa waonyaji mbali mbali kuwakumbusha. Kwa hivyo leo hakuna nafasi ya amal. Fadhuqu, basi onjeni adhabu leo. Fama lidhalimina min nasir, wale madhalimu hawatakuwa na hata mtu wa kuwasaidia. Kwa hivyo watatamani watu wanapotolewa roho zao waregeshwe duniani wafanye amali njema, na watatamani watu pindi watakapotiwa katika moto wa Jahannam watolewe waregeshwe duniani ili wapate kufanya matendo mema, lakini hilo litakuwa haliwezekani tena. Wataratan yuallaqu aljazaa bihi, wakati mwingine Allah azza wa jalla anafungamanisha matendo mazuri na malipo, kama tulivyotangulia kusema. Allah akasema katika suratu Yasin, falyawma la tudhlamu nafsun shay'a, basi leo hato dhulumiwa mtu yoyote na kitu chochote kile, wala tujizauna, na leo nyinyi hamtalipwa illa ma kuntum ta'malun, isipokuwa yale ambayo mlokuwa mnayafanya. Mpaka hapa tuweke katika akili zetu kwamba amali inafanya kazi, na Allah atawaambia waja wake leo hamulipwi isipokuwa kwa kile ambacho mlichokifanya huko duniani. Wabashiril mu'minin, na Allah akasema bishara njema ni kwa wale waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, wale ambao wanaofanya matendo ambao ni mazuri, anna lahum ajran kabira, wao watakuwa na malipo ambayo ni makubwa kabisa. Nukta ya mwisho, wataratan yukhbiruna, na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari annana sanalqa ma amilnah yawm alqiyama, kwamba sisi tutakutana na amali zetu siku ya kiyama. Yale yote uliyoyafanya utakwenda ukutane nayo siku ya kiyama, bali sio kukutana nayo, wanarahu, Na utayaona yale mazuri uliyoyafanya, na ikiwa ni mabaya pia utayaona. Wanaqra'ahu, na utapawa kitabu chako ukisome ili upate kuyaona. Dalili ya haya, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum, siku hiyo watatoka watu katika makaburi yao ashtatan, wakiwa makundi makundi, wanakimbia huku na kule, liyurau a'malahum, ili wapate kuziona matendo zao, ili wapate kuyaona matendo yao. Kwa hivyo watu watayaona matendo yao baada ya kufufuliwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ikiwa ulifanya wema mdogo tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha, na ikiwa ulifanya shari ambayo ni uzani wa mdudu chungu tu, pia wewe shari hiyo utaiona siku ya kiyama. Kwa hivyo tutaziona amali zetu, tufanye mazuri ili tukakutane nayo na tuweze kuyaona. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu tunamfungia jaza ya matendo yake katika shingo yake. Yani kila mmoja anatembea, lakini katika shingo yake kuna koja, kuna faili la matendo yale ambayo wewe unayafanya. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, siku ya kiyama kitaletwa kitabu hiki kifunguliwe, ukute daftari lako limefunguliwa na maandiko yote yameandikwa pale. Uambiwe iqra kitabak, soma leo kitabu chako. Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba, inatosha leo nafsi yako wewe kukuhisabu. Fungue daftari lako uanze kuangalia. Sauti itakayotoka useme ya wailata mali hadha alkitab, ole wangu, kina nini kitabu hiki? Kitabu hiki kina maajabu. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, hakikuacha dogo au kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kimedhibitiwa ndani ya kitabu hiki. Wawajadu ma amilu hadira, mja wa Mwenyezi Mungu akute yale aliyoyafanya yote yamewekwa waziwazi. Mambo makubwa. Allah anasema man ihtada, basi yule ambaye atakuwa ameongoka, fa innama yahtadi li nafsihi, atakuwa ameongoka kwa sababu ya nafsi yake. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yule ambaye atakuwa amepotoka, basi amepotoka kwa ajili ya nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, siku hiyo hakuna mja ambaye atabeba mzigo wa mtu mwingine. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu waja isipokuwa tuliwatumia mitume ili wapate kuwatanabahisha na kila jambo waweze kufanya, lile zuri walifanye na mabaya wayaepuke. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, matendo mema mengi ya kufanya. Jilazimishe na kuleta dhikr, ni miongoni mwa amalun salih. Jilazimishe na kusoma Qur'an, ni miongoni mwa amalun salih. Jilazimishe kusimama usiku, usingoje kumi la mwisho katika zahma ndio unakuja kusema na swali tahajjud. Jitahidi ili katika masiku haya yaliyobakia uswali kila siku japo rakaa mbili usiku, ili uweze kujijengea mahali ambapo ni bora kesho siku ya kiyama. Nafikiri kwa leo inatosha hii. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.